Dakika 20. Tuko pamoja. Anaitwa King Crazy GK akiwa amemshirikisha Pauline Zongo. Tuko pamoja. Wewe tuko pamoja, unaisikiliza TBC Taifa toka pande zipi? Niambie, tuko pamoja kutokea wapi? Ukiwa pande za Mwanza, Misungwi, Nyamagana, Sengerema tunasomana kupitia 87.7 megahertz. Tuko pamoja sana pande za Musoma, Musoma mjini pale Kamnyonge, pande za Makoko, tuko pamoja for life 87.7 megahertz. Pande za Manyara, Hanang pamoja na Mbulu tunasomana kupitia 87.9. Tuko pamoja. Wewe niambie tuko pamoja uko mkoa gani? Tukiwa tunasomana pamoja. Ukiwa pande za Bagamoyo, Pwani ni 87.8 megahertz. Dar es Salaam yote, King Kong, tuko pamoja sana. Niambie tuko pamoja ukiwa wapi? Ukiwa Tabora natumaini tutakuwa pamoja sana. Pia tutakuwa tunasomana vizuri ukiwa Tabora mjini ni 87.7 megahertz. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Wewe ukiwa wapi? Pande za Dodoma tutakuwa tunasomana sana. Uko pamoja na VJ Bavon ukiwa mkoa gani? Ukiwa Tanga tunasomana, ukiwa Kilindi, Tanga mjini, Lushoto tunasomana kupitia 87.7 megahertz. King Crazy GK kazi yake nzuri kabisa. Oi, inakuwaje babu?
Oi, kama kaa kama dawa.
Mzuka.
Eh bwana, shosho upendo kwanza, au sio?
T-Star Tanzania.
Oya we, A Classic ndo vile vile uliokuwa mbali na redio, hebu tega sikio, ongeza vibe.
Okay, salute sana. Niko na T-Star. E bana, kijiji najua umekikamata vizuri T-Star.
Yani sio poa.
Sio poa.
Moto yani kwamba yani mimi weekend yangu kwanza ilikuwa vizuri, ilikuwa ya uvuguvugu, sio poa.
Weekend yako ilikuwaje? Diamond kachukua tuzo.
Yep.
Binafsi kama najua upande wa Singeli umeukamata.
Okay.
Wewe binafsi ili unaliongeleaje kama msanii?
Kwanza kwanza mi na appreciate na siku zote swali nakutana nao sehemu nyingi na pia kweli na hapa na baraka nyingi pia ndo swali la kwanza.
Jana kachukua tuzo. T-Star.
Siku zote mimi nasemaga huwa na appreciate na pia naambiaga hata wenzangu kwamba tuchukue tuige, tujifunze anachokifanya yule ili na sisi tuongeze zaidi ili tuwe zaidi ya, kwa sababu kama kuna mabraza zetu kina AY walikuwa na magdo nini wanachonga barabara, madude ya kuchonga barabara yanaitwaje? Madro nini?
Magreda.
Magreda washachonga. Kwa hiyo sasa sisi tushawekewa lami, au sio? Kwa hiyo sisi inatakiwa tufanye vitu ambavyo kama anavyofanya bro, au sio? Au zaidi ya. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwa upande wangu kwamba heshima ya muziki wetu wa Tanzania unafanya nini? Unazidi kutanuka, watu wanazidi kuupenda, watu wanazidi kuusikiliza. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha, furaha sana kubwa sana. Yaani najifunza mengi. Kwa hiyo na mimi pia nipo katika hiyo hiyo safari ya kuachia magoma. Yeah. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo lakini kingine pia tuwe na uchungu kwa nini Daily yeye anafanikiwa na pia kwa sisi wapi tunakwama, lakini pia kingine pia tuwaeleze hawa mapromota ambao wanapromote muziki wetu, sio? Kuna watu ambao washakuwa kama hivyo, hebu angalie jicho jingine kwa upande mwingine, si kwamba wanapo support tu watu wale kesho watakuwa hawapo, unajua. Kwa hiyo angalia upande mwingine kwamba kuna vijana ambao tunakuja ni wa moto moto kweli, alafu kazi kazi kazini, ushaona bwana. Hebu watuge nafasi, waje wekeze kwetu, alafu waone tunafanya nini.
T-Star Tanzania.
Upendo kwanza.
E bana, kuna changamoto unajua wasanii wa Singeli wanasema e bana wanakopi mashairi. Wanasema anachokiimba Msaga Sumu, anachokiimba Manfongo, anachokiimba huyu ni kile kile tu yani na biti wanagongeana. Kwa hili kama msanii wa Singeli sasa hivi na pia una kazi zako ambazo sasa hivi wanasema wanachukua kijiji au wanahamisha kijiji.
Yaani kwamba nimekuja mjini.
Umekuja mjini. Wewe hili unaliongeleaje?
Mimi kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kanijalia au kanibariki kwa sababu mimi na maintain kote. Show na napiga singeli, napiga bongo flava. Kwa hiyo mimi ni mwandishi. Kwa hata mimi mwenyewe nimekuja huku Nimetumia fursa bro. Kwa hiyo nimekiona iko kitu wengi, japo sio wote, lakini kwamba siwalaumu sana kutokana na nini, muziki ni mchanga. Kwa hata Bongo Flava kitambo pindi inaanza ile kupum kupa kupum kupa, zote zilikuwa hivyo, lakini baada ya siku, kila siku watu wanafanya nini? Wanaongeza juhudi, wanaongeza jitihada, vitu vinatengenezeka. Kwa hiyo hata sasa hivi Singeli pia unaona kuna watu wanaandika, umeona watu wanapita, watu wana vibe kweli kweli, si unajua zile. Kwa hiyo na mimi pia nimechukua hii fursa pia na hao ambao walikuwa wanakopiana au wanarudia maneno kila siku, kwamba pia nimekuja kwamba kuonyesha pia Singeli inatakiwa tuandike. Nataka tena tuandike katika kila engo, yani kila engo, yani mapenzi, maisha, yani kila sekta, sio kwa mbele mama alo wewe, inatakiwa uandike vitu ambavyo vinahusiana na mazingira yetu tunayoishi.
Anaitwa T-Star, msanii wa Bongo Flava. Yote ni kwa hisani kubwa kabisa Vodacom Tanzania. Habari njema na zaidi kutoka Vodacom ni juu ya huduma Sauti Pass. Huduma inakuwezesha mteja wa Vodacom kuweza kurekebisha mambo yako ya pini ya M-Pesa kwa urahisi kabisa bila kuwasiliana na mtoa huduma au kwenda Vodashop, kwani sauti yako ndio inakuwa utambulisho wako. Unafanyaje ili kuweza kujiunga na Sauti Pass? Piga 107. Chagua moja kuweza kujiunga na Sauti Pass. Weka namba yako asili ya M-Pesa na fuata maelekezo na kuingiza sauti yako kwa kusema sauti yangu inanitambulisha. Rudia maneno haya mara tatu. Ili kuweza kujiunga na huduma Sauti Pass, inatakiwa pini yako ya M-Pesa hiyo inatumika, lakini pini yako ya M-Pesa ikiwa imejifunga hautaweza jiunga na Sauti Pass. Ni rahisi tu, pamoja tunaweza na Vodacom Tanzania. Kolabo, nitegemee kolabo kwa sababu tumeona wasanii wengi sasa hivi wa Singeli wanafanya kolabo na wasanii wengine. Tuliona nani yule alifanya kolabo na Dulla Makabila, kafanya kolabo pembeni tofauti na Singeli, na tutegemee nini kutoka kwako?
Okay. Yeah. Mimi kwanza nawakaribisha wasanii wenzangu wote wa Tanzania, au sio? Mimi yeyote ambaye atahitaji support au collab tufanye kazi, au sio, kwenye Singeli, kwenye Bongo Flava, yani mimi tunaweza kufanya kazi.
Okay.
Ushaona, lakini kwa sasa hivi mimi mwenyewe nimestick, yani siangalii kwamba kufanya collab nitoke na mtu fulani, kwa sababu una uwezo ambao unajitosheleza kuelekeza wananchi kwamba mimi ni nani, T-Star ni nani. Kwa hiyo siku nitakayohitaji mimi collab sio kwamba nahitaji ili nitoboe, no, bali nahitaji kufanya collab kwamba kati ya Mondi na T-Star nani mkali, kati ya Davido na T-Star nani mkali. Sio kwamba T-Star ametolewa na Davido, no, Davido anaimba kama mimi au zaidi yangu mimi, au wote tuko katika tasnia. Kwa hiyo nachopenda, lakini niko free kwamba mtu yote anahitaji kwamba tufanye kazi, tunaweza kufanya kazi. Sio kwamba ile na namna gani na mipaka, lakini kwamba mimi yani kwamba jicho langu liko hivyo kwamba nifanye kazi, nione Tanzania imenipokea, kwamba naona kabisa kwa macho yangu, ushaona. Kwa hiyo hata napohitaji kufanya collab na mtu mwingine kwamba nahitaji tu nitengeze ladha ili mradi tutengeze muziki mzuri, sio kwamba nahitaji kutoka. Kwa hiyo unajua Bongo kuna wana maneno, unajua. Umekuta watu fulani na kwaje mzee?
Mambo inakuwa mambo mengi sana. Okay, kutoka msitu wa Ngedere, Saidi Msafiri unasema tuko pamoja, unaisikiliza TBC Taifa. Msitu wa Ngedere uko wapi? Ni Mombo.
Du, noma sana.
Msitu wa Ngedere. Okay, anaitwa Azim Zege toka Masasi stendi kuu, anasema Wota kafanya vizuri sana na pia ameipenda kazi yake. Salute sana kwa kuweza kuisikiliza TBC Taifa. Huyu anasema Wota, verse yako umeipanga vizuri sana. Sema mambo ndivyo hivyo ya kinyonge kinyonge sana. Sema Wota leo sijui kwa nini pia naye alikuwa voice iko chini sana. Tunamkubali sana Wota na Mac Voice. Anasema ana swali kwao, anasubiri tu vitu vizuri kutoka kwao. Salute sana pia kwa kuweza kuisikiliza TBC Taifa. Au anaitwa ni.